Zinavyoondoa uvimbe kwenye mirija ya uzazi. Matumizi ya mbegu za kitani ambazo kwa jina la kigeni zinajulikana kama flaxseed zina faida nyingi kwa afya ya binadamu. Akitumia mama mwenye uvimbe kwenye mirija ya uzazi anaondokana na tatizo hilo. Kirutubisho hiki kinasaidia pia kuweka sawa ulinganifu wa homoni mbili muhimu kwa mwanamke ambazo estrogen na progesterone katika mwili wake. Halikadhalika, mbegu hizi huwa zinaongeza nguvu wagonjwa walio kitandani ambao hawajiwezi, inajenga na kuimarisha neva za fahamu na kuondoa maumivu kwa mwili wa mtumiaji. Ukitumia mbegu za kitani unaepukana na uwezekano wa kupata ugonjwa wa kiharusi na zinaongeza kiwango cha maziwa ya mama anayenyonyesha. Vile vile, mbegu hizi husaidia mwili kuondoa sumu, cholesterol iliyozidi na taka nyingine zinazotengenezwa na ini. Tia unga wa mbegu za kitani kijiko cha mezani katika asali. Pia yawe na maji moto ama maziwa. Tumia kutwa mara tatu katika kipindi cha siku 14 hadi mwezi mmoja. Unaweza pia kuchanganya mbegu hizo kwenye mtindi, juisi ya matunda, supu na kwenye kachumbari. Mi naitwa Sigifridi Kiawike, more info, more update, ambaye nakupa update mbalimbali kupitia hapa Mandai TV. Na wewe pia najua utajifunza kwa hichi ambacho mimi nakizungumza ili uwe na afya njema ama ili ule vitu ambavyo Mungu amevibariki zaidi.